Thank you very much. Naitwa Nuru Okanga, niko Nairobi. For long time nimekuwa kule nyumbani, nimekuwa nikishughulika na mambo ya ward, kiangalia nikiwa MCA, mahali watu wanachota maji chini nifikie, nitatengeneza. Mahali kuna shida barabara na kadhalika, na pia zile familia ambazo hazijiwezi, nimekuwa nikitembea nikichukua data zangu. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza tangu mwezi wa 11 nimeenda nyumbani, nimekimbia Nairobi. Wengine wanaleta porojo ati oh, nimesota, so nimekimbilia nyumbani. Mimi napenda nyumbani. By the way, mimi napenda nyumbani sana. Reason ninapenda nyumbani, nataka watu wangu wa ward wasikie harufu yangu mapema, wazoee kukaa na MCA wao. Kwa sababu gani? Mimi nataka nishukuru watu wa ward yangu, watu kutoka Kholera Ward kwa ujasiri, kwa upendo kila wakati na washukuru. Wale ambao sijafikia, mnanipigia simu mkiniambia wewe ndio kijana tumeona kwa hii ward ambao unaweza inua hii ward juu. Na mimi nakubaliana nyinyi kwa sababu ile jina niko nayo ni kubwa na ile pia network niko nayo iko juu. Nikishakuwa sitting MCA, tutatafuta mambo ya CBO tuweke pamoja, alafu tutafute network kutoka mbalimbali, tuangalie Kholera Ward tunainua namna gani. Ndio maana nilitoka hapa mwezi wa 11 nikaenda nikakaa nyumbani. Mwezi wa 11 ikaisha, Disemba ikaisha, Januari pia ilikuwa inaelekea kuisha, ndio nikarudi hapa Nairobi. Nyumbani wametosheka, wakaniambia Okanga, zile pesa ulitoka nazo Nairobi tumekula zimeisha, umejenga manyumba vya kutosha, rudi Nairobi tena utafute zingine. So tena nimerudi kutafuta pesa zingine za kampeni kwa sababu mbio zimeanza. Na mimi nataka niambie masapota wangu, wale ambao wananisupport nikiwa nyumbani na wale pia wananisupport nikiwa hapa Nairobi, nataka niwaambie ya kwamba mimi kama Nuru Okanga niko tayari kutembea na nyinyi na niko tayari kukaa mahali mmeniagiza nikae. Number 2, nataka niambie watu wangu, kwa sababu mimi kama Nuru Okanga niko na laini mrefu sana. Kuna laini ya kulipa school fees ile nimelipalipa kidogo kidogo, na kuna pia laini ya watu wale najengea nyumba kidogo kidogo, na hii mkono fupi ambayo inatoa siku moja itakuwa mrefu, itatoa zaidi. Kama saa hii mimi sina na najinyima, najengea mtu nyumba ya mabati 10, mwingine mabati 16, mwingine mabati 20. Kumaanisha inaonyesha nikiwa sitting MCA, nimeambia watu wa nyumbani, sitataka kuona pale kwa ward nyumba ya nyasi, sitataka kuona pale kwa ward nyumba ya mabati 10. Nyumba ile itakuwa kwa ward yangu ya mabati kidogo ni 20, na tutahakikisha kushirikiana na marafiki wangu wale watakuwa magavana ile wakati, wale watakuwa MP, tutahakikisha nimeweka harambee, nimeweka changisho ili watu wangu wapate manyumba. Kwa sababu gani nimeweka nyumba focus na manyumba? Nimetembea pale kwa ward, unakuta mzazi ako na watoto 10, Mungu amembariki akazaa. Kwa watoto 10 ako na nyumba ya mabati 10. Watoto wanalala hapo, hiyo nyumba ndio bedroom, hiyo nyumba ndio sitting room. Akifanya vitu mbaya watoto wanasikia. Hao watoto waendi shule. Wakienda shule wanaanza kupiga story yenye baba yao amekuwa akifanya usiku. So mimi nimeamua nikiweka nyumba ya mabati 20 tutakata. Bedroom ya mama ikuwe huko, mkifanya vitu zenyu watoto wasisikie hapa sitting room. Ndio nimefocus kwa mambo ya manyumba. Mambo ya education, nimeona waziri wa education akisema ya kwamba watoto watahakikisha masabu chief na machief na waguru na wanyumba kumi watembee boma kwa boma ili wale watoto ambao wameitwa grade 10 wahakikishe waende shule. Hiyo mimi naunga mkono na si mbaya, but mimi nataka nikosoe government, hii government ya Ruto. And the first government tumeona imechanganyikiwa ni hii government. Kwa sababu gani?
Mimi nimekuwa pale nyumbani, mzazi na sio mzazi mmoja na si wawili. Wazazi, nimepokea ripoti za wazazi karibu wazazi wanne, watoto wao, mtoto ameitwa Mombasa Day School na anatoka Western. Niambie, mtoto kutoka Mombasa mpaka kutoka Western mpaka Mombasa na day school atasoma aje? Alafu nikiongea wanasema mimi Nuru Okanga sina akili. Mimi niko na akili ya kutosha, na mimi nataka niombe government ya Ruto, tafadhali mfocus kwa vitu tatu katika nchi yetu ya Kenya: education, afya na security. Hizi vitu zote zimelala. Kama hatutakuwa na usalama wa kutosha katika nchi yetu ya Kenya, inaonyesha uhalifu itakuwa hali ya juu. Na kama hatutakuwa na watu ambao wamesoma katika nchi yetu ya Kenya, inaonyesha hii nchi in future hatutakuwa na madokta. Na kama hatutakuwa na afya, nchi yetu ya Kenya itaharibika. Wewe unaona juzi Wetangula amekohoa tu homa tu ya vumbi, ameenda India, amedharau madaktari wetu wa Kenya. Matajiri wanatibiwa ng'ambo kwa sababu wako na uwezo. Sisi machokora tunatibiwa Mama Lucy, Pumwani, Kenyatta. Nataka niambie government, nyinyi mko na uwezo ya kwenda nje kwa sababu huko mahali mumeenda kule India kumeundwa. Mahali mnaenda kule Dubai kutibiwa wameunda. Mahali mnaenda Amerika, mabibi zenyu kuzalia kule Amerika, hizo hospitali zimeundwa. Tengenezeni kwenu kwanza. First unaanza na kwako ndio uenze kwa jirani. So mimi nataka niambie serikali ya Ruto ya kwamba mfocus kwa afya, education na usalama. Iwezi kuwa nchi kama Uganda yenye iko nyuma, 1000 ya Kenya inanunua Uganda shamba eka 100, 1000 ya Kenya. Ukienda nayo Uganda uko na shamba eka 100. Ati mtoto wa Museveni mwenye hajasoma, hata mimi namshinda kwa masomo, ana lecture Kenya. Haiwezekani. Haiwezekani na haitawezekana. Na hiyo ujinga ambayo imefanyika pale Uganda, ati Museveni amepita na 76% na hata kutembea hawezi. Miezi 2 atakuwa amewekwa kwa jeneza. Hii Kenya haitafanyika. Tuko hapa kwa imara, tuko imara, na mimi niko imara, na mimi niko one term bila kubembeleza. So nikisummarize kwa mambo ya nyumbani, nataka tu niombe wale watu wa nyumbani wa Kholera Ward. Wengi mmenitumia inbox zile takataka zinafanyika hapa Jacaranda. Msifocus na mtu mwenye hana akili. Msifocus na mtu mwenye alirepu kondoo nyumbani amekimbia. The whole year hajakanyaga kwao. Sasa ameona mtu mzuri ya kudandia ni Nuru Okanga. Nataka niambie watu wangu wa Kholera Ward, nyinyi wenyewe mmeona zile vitu mimi nafanya. Mumeona, si ati mjaona. Mumeona kama ni elimu nalipa school fees. Kama ni vitabu nanunua. Jana nikitoka nyumbani nilikuwa nimebaia mtoto vitabu 24 ambaye alikuwa ameshindwa kwenda shule wa grade 10. 24. Hiyo vitabu 24 inaonyesha itamsukuma. Hii tamu yote mzazi hatakuwa na budget ya vitabu. Na mnajua grade 10 kitabu moja ni 120. 200 pages. So mimi najaribu kadri ya uwezo wangu. So mimi nataka niambie watu wa ward yangu, kuna watu hapa Jacaranda ama kuna mtu hapa Jacaranda ambayo sitataja jina. Yeye alirepu kondoo nyumbani, ameogopa kwenda nyumbani. Watu wameenda nyumbani Krismasi, yeye hajaenda. Mwachane na TikTok yake hapa Jacaranda. Na mimi siwezi jibishana na yeye. Focus na ile kazi nafanya nyumbani. Kwa sababu yeye hajaionekana hata nyumbani. Hata hajui hiyo Kholera Ward iko na ward ni ngapi, roundabout ngapi, hajui. So mimi nataka niombe watu wangu wa Kholera Ward, mumeniamini, wamama, vijana, wazee, mumenieka kwa roho zenyu na mumeniambia nisijaribu kununuliwa ku step down. Na mimi nimewaambia kama Nuru Okanga ya kwamba 2027 mvua inyeshe, jua iwake, nini ifanyike, lazima nitakuwa kwa ballot na kura yangu haitaibiwa. Hiyo tuelewane hivyo, kwa sababu kura yangu italindwa na wamama. Mama huwezi muibia kura. So mimi hapo kwa Kholera Ward, hiyo ni yangu.
Wale watu wengine wako huko na others.